أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وإمامنا وقائدنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، sifa za ukamilifu ni zake Allah jalla fi ula. Tunatakia rehma na amani zimteremkie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na masahaba zake na watu wa nyumbani kwake na wote wale waliojitahidi kufuata mwendo wake hadi siku ya mwisho. Tukimlilia Allah subhanahu wa ta'ala katika ukaramu wake na katika utukufu wake atujalie katika wale ambao waliojitahidi kufuata mwendo wao hadi siku ya mwisho. Amina ya rabbal alamin. Ndugu Waislamu, kwa mara nyingine alhamdulillah tumekutana kwa sababu ya kuelimishana na kuelekezana na kukumbushana, misdaqan liqaulihi ta'ala wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kama alivyohamasisha Allah subhanahu wa ta'ala aliposema na kumbusha haki katika kukumbusha kutawafaa waaminifu. Kwa hiyo Waislamu, kama huwa kila siku ninasema mengi ambayo tunayazungumza, labda uliyapitia, labda uliyasikia, hatimaye labda hata uliyaona katika maisha na yakawa ni mafunzo kwako, lakini haya ni katika hali ya ukumbusho kwa wale ambao labda walisahau au wale ambao labda walikuwa hawajui au labda walijua lakini hawakuweza kufanikiwa na baadhi ya mambo. Kwa hiyo alhamdulillah, katika darasa ambalo tulikuwa nalo wiki iliyopita biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tulikumbushana ndugu zangu Waislamu katika mlango wa swala ambalo ni vitu gani ambavyo mtu anawajibika kutawadha kabla ya kuvitenda. Na kabla ya hapo, bila shaka katika wiki hiyo hiyo tukawa pia tumekumbushana katika mambo ambayo au vitu ambavyo vinatengua udhu wa mtu na havitengui udhu wa mtu, samahani, mala yunqidhu wudu, vitu ambavyo havitengui udhu wa mtu. Na alhamdulillah tukawa tumesoma katika milango tofauti na katika hali tofauti, na ninaamini biidhnillah subhanahu wa ta'ala tulimaliza darasa hali ya kuwa baadhi yetu na wengi wetu labda tumefidika, na tukawa tumegusia katika mambo matatu ambayo nitafanya murajaa saria ala ma fatat insha Allah, fa inna fil i'adati ifada. Mambo matatu ambayo tumezungumzia, ma yajibu lahu alwudu, mambo ambayo mtu analazimika kutawadha kabla ya kuyatenda, yani unakuwa hauna hoja wala usije kuambia watu labda inawezekana mtu akatawadha au isiwezekane. La, yani mtu analazimika kutawadha na anawajibika katika mambo matatu. Alhamdulillah, kwa wale wenye kuwa na busara za karibu karibu tuligusia ya kwamba jambo la kwanza ni as-sala mutlaqan, yani ni sala bila shaka. Sala hauwezi ukaitekeleza, hauwezi ukaitenda bila kuwa na udhu. Kwa hiyo unalazimika na unawajibika kuchukua udhu, misdaqan liqaulihi ta'ala, tukitekeleza neno la Allah aliposema ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu biru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn. Hii ni aya Allah anasisitiza na anawajibisha Waislamu wajibidishe kuweza kutawadha kabla ya kuelekea misikitini au kabla ya kwenda kusali. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo mtu anawajibika na analazimika kuweza kulitenda kabla analazimika kulitenda na kabla yapo lazima achukue udhu ni swala. Na jambo la pili, alhamdulillah, tulikuwa tumekumbushana pia ya kwamba jambo la pili mtu analazimika pia kupata au kuchukua udhu kabla ya kulitenda ni masul mushaf, ni kugusa msahafu au kuchukua katika hali ya kuweka nafasi fulani au katika hali ya kusoma maneno yake Allah jalla fi'ala. Kwa hiyo na haya yote tuliyatolea vithibitisho katika maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo ilipokelewa na masahaba wanasema Yani Mtume alayhi salatu wassalam, anna an-nabiy alayhi salatu wassalam kataba ila ahli al-Yaman kitaban wa kana fihi la yamassu al-Qur'ana illa tahir. Mtume aliagiza yani ujumbe katika maisha yake, ujumbe huyo ulikuwa ukielekea katika watu wa Yaman, na alipowaandikia bila shaka aliandikiwa na sahaba ambaye anajulikana mara nyingi kuwa anamwandikia Bwana Mtume, kwa sababu tunaelewa sote kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mja wa Allah ambaye hakujaliwa kupata kipato cha kuweza kuandika na kusoma kadhalika. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasalam katika ujumbe aliotumia watu wa Yaman aliwaambia, na pasigusi mtu Qur'ani isipokuwa yule ambaye aliyekuwa msafi. Kwa hiyo usafi wenyewe hapa Mtume kakusudia ni mtu kuwa tahiran dhahiran wa batinan, yani kuwa yani msafi wa ndani na msafi wa nje. Yani usafi wa ndani taban mtu kuwa na roho iliyotakaswa na iliyokuwa safi kabisa, yani mina nifaqi wal hasadi wal riyai wa shirk, yani katika mambo mabaya mabaya haya machafu machafu ambayo yanasababisha moyo wa mtu kuwa mchafu, yani kuwa mtu anakuwa na wivu wivu, au mtu kuwa na nifaqi, au mtu kuwa na ria kuonesha watu kwamba anafanya vitu alafu havifanyi kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo huyo ni usafi wa dhahiri, usafi wa ndani. Na pia usafi wa dhahiri ni mtu kutawadha awe na udhu kabla ya kugusa msafu huyo au kabla ya kuyasoma maneno yake Allah jalla fi'ala. Na jambo lingine ndugu zangu Waislamu tuligusia na tukawa tumeliweka wazi ya kwamba ni mtu pia lazima atekeleze at-tawaf bil bait. Utakapotekeleza au utakapopendelea kutekeleza jambo hilo la kuizunguka nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala katika manasik al-hajj au manasik al-umra, basi hapo ikiwa Allah atakujalia kufika sehemu hizo, na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie sote katika maisha yetu angalau hata mara moja insha Allah tufike sehemu hizo ili tuweze kutekeleza ibada hiyo ambayo ni hajjul baiti, yani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu Waislamu, yani katika kutufu pia lazima mtu aweze kuchukua alwudu, na kama tulivyogusia pia katika hadithi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia at-tawafu salatun. Kwa hiyo kutufu nyumba ya Allah jalla fi'ala ni nini? Ni sala kama aina ya ibada, illa anna Allah ta'ala ahalla fihi al-kalam. Tofauti tu ni kwamba Allah alihalalisha maneno katika ibada hiyo, yani katika ibada ya nini? Ya kutufu, kama tunavyoelewa sote. Faman takallama fala yatakallamu illa bikhairin, na yule ambaye atakayetamka au yule ambaye atakayekuwa na mazungumzo, basi tafadhali samahani, mazungumzo yake mtu huyo yawe ni mazungumzo ya kuashiria kila la kheri, au yawe ni mazungumzo ambayo yanatamkwa au yanasemwa katika mambo ya kheri. Kwa hiyo ndugu Waislamu, hayo ni mambo ambayo tulizungumzia, ambayo Muislamu na mwaminifu analazimika kuweza kuchukua udhu, na anawajibika na lazima na ni wajibu ajibidishe katika hilo kabla ya kuyatenda haya mambo matatu. Wallahu a'la wa a'lam. Na tukawa tumekomea katika darasa hilo la hizo aina tatu za mtu kuweza kutekeleza udhu au udhu kabla ya kuweza kuyatenda. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hiyo ndugu Muislamu, insha Allah, kama huwa kila siku ninasema, utachunguza ya kwamba au katika darasa ambalo tunalichukua kila mara, huwa tunajaribu kutoa yani murajaa saria, yani muraja kwa ufupi tu kwa yule ambaye tunazungumzia, laalla yani katika yule ambaye alikuwa hayupo anaweza kufaidika, yani ala mar alkiram, yani katika hali ya kupita pita tu, na hiyo pia ni miongoni mwa faida. Vile vile kama nilivyosema, kama alivyotuambia Allah jalla fi ulahu, wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, na kumbusha, maana haki katika kukumbusha kuna wale ambao ni waaminifu watapata faida fulani katika ukumbusho huyu. Kwa ndugu Waislamu, alhamdulillah kwa hilo, na kwa siku ya leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutakumbushana au tutaelekezana au tutaelimishana ndugu zanguni katika pia darasa lingine, na darasa hili ni darasa linakuja kuwa kinyume na darasa ambalo lililopita. Yani bimaana katika darasa lililopita ambalo nilizungumzia ni mambo kadhaa ambayo unawajibika kutawadha kabla ya kuyatekeleza. Ama katika darasa la siku ya leo tutazungumzia ma yustahabbu lah, yani mambo ambayo ni sunna, yani kuchukua udhu kabla ya kuyatenda. Yani bimaana ikiwa utayatekeleza bila kuwa na udhu, ikiwa utayatekeleza bila kuwa na udhu, basi hamna ubaya wowote.
Yani katika maana nyingine, yani ni kwamba kama Muislamu mambo hayo dini imeyaweka na haikukulazimisha wala haikukuwajibisha wewe kama Muislamu kutekeleza, yani kutawadha kabla ya kutekeleza matendo hayo. Kwa hiyo ndugu Muislamu, nifuate kwa makini sana na ili labda upate faida. Kwa hiyo kwa mara nyingine ninazungumza, ninasema darasa lililopita tulizungumzia mambo ambayo au hali ambazo unalazimika na unawajibika kujibidisha kutawadha kabla ya kuyatenda. Ama kwa siku ya leo tunazungumzia vitu ambavyo ni opposite kabisa, ni sunna. Na naposema sunna, sio mtu aseme ni sunna basi ukapuuzia. Bila shaka ndugu zangu Waislamu, sunna ina faida kubwa sana katika maisha ya mwanadamu, wa hususan katika maisha ya Muislamu, na faida yake kubwa sana, angalau angelikuwa anaijua basi angekuwa anapuuzia sunna. Sehemu kubwa sana faida yake ndugu Muislamu, utapata kheri zake hapa duniani na kesho akhera. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia itafikia zama fulani fulani katika akhiru zaman watu watapuuzia sunna zangu, na Mtume alayhi salatu wasallam akasema faman ahya sunnati faqad ahyani, bila shaka yule ambaye atakayezitekeleza sunna zangu na akaziamsha akazitia katika maisha yake, basi huyo tayari pia atakuwa ameniweka live katika maisha yake. Ndugu Muislamu, ni bora sana zaidi sunna hizi tuzitekeleze, pamoja na kuwa mtu hawajibiki halazimiki, lakini min babi aula wa min babi afdal, ni katika mlango uliokuwa mzuri na ni bora sana kwako ndugu Muislamu uweze kutekeleza sunna hizi. Kwa hiyo tunakwenda, mfuate kwa makini. Kama ni mtu anarekodi fabarakallahu fik, na kama ni mtu unaandika basi tunaanza insha Allahu rabbul alamin. Sunna ambayo mtu halazimiki kutawadha ya kwanza kabisa ni katika lengo gani au ni katika kitendo gani? Awalan, inda dhikri llahi azza wa jalla, pale ambapo unapotaka kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Yani ikiwa Muislam anataka kumtaja Allah au anataka kumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala, sio wajib na sio lazima awe yuko na udhu. Lakini narudi ndani, na hili neno lakini litarudi mara kadhaa. Narudi tena, sio lazima, sio wajibu mtu ili amtaje Allah atawaze. Sio lazima utawaze, bimaana unaweza ukamtaja Allah bila kuwa na udhu, lakini ni bora sana zaidi na ni vyema sana zaidi na ni kheri sana zaidi kumtaja Allah jalla fi'ulahu hali ya kuwa uko na udhu. Ndugu Muislam, lizingatie hilo. Anatuambia baadhi ya masahaba katika kuthibitisha jambo hili, anatuambia li hadithi al-Muhajir ibn Qanfadh radhiyallahu anhu, radhi za Allah ziwe juu yake, huyu mtu anasema annahu sallama ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, siku moja alimsalimia bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Nani huyu? Huyu sahaba anaitwa al-Muhajir, yani mtoto wa Qanfadh, yani mtoto wa Qanfadh. Anasema kwamba siku moja nilimuona bwana mtume alayhi salatu wasalam, nikamsalimia au nikamtolea salam hali ya kuwa mtume yuko anatawadha, wa huwa yatawaddau falam yarud alayhi hatta tawaddaa faradda alayhi. Kwa hiyo subhanallah, huyu sahaba anazungumzia, anasema kwamba nilimuona bwana mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja yuko anatawadha, na katika hali ya kutawadha nikamteremshia salamu, bimaana nikamsalimia. Mtu huyu sahaba Muhajir anasema mtume hakujibu salamu yangu mpaka hapo alipomaliza, hatta tawaddaa faradda alayhi, basi mtume katika kutawadha mpaka katawadha ndio akarudisha salamu. Waqala innahu, sikiliza sasa ashahid, yani maneno muhimu sana uyazingatie. Anasema innahu lam yamna'uni an arudda alayka illa anni karihtu an adhkura Allah illa ala taharatin. Mtume alayhi salatu wassalam akafafanua na akamfafanulia huyu sahaba akasema, hakika innahu lam yamna'uni, sikukatazwa au halikuniziwia mimi kukurejeshea salamu isipokuwa nilihisi vibaya au nilikereheka kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala wakati ambapo sina udhu, au nilipendelea nimtaje Allah wakati ambapo niko na udhu. Hii ni dalili ya kuonyesha kwamba kumbe mtu Anaweza akatoa au akajibu salam hata kama ana udhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweka wazi akamwambia kwamba mimi nilikuwa katika mawqif au katika msimamo wa kukujibu, lakini nimependelea. Ndio hapa tumezungumzia kwamba ikiwa utatenda jambo lolote hili la kumtaja Allah hali ya kuwa uko na udhu, basi wewe utakuwa umefanya jambo la kheri, kama jinsi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, kwa sababu shahid min hadha alhadith, yani sehemu ya kuwa makini katika hadithi hii ni kwamba anatuambia anni karihtu an adhkura Allah, ni kwamba sikupendelea nimtaje Allah hali ya kuwa sina udhu. Katika maana nyingine inasemekana kwamba akapendelea amtaje Allah hali ya kuwa yuko katika tahara. Kwa hiyo qala Qatada anasema fakana al-Hasan min ajli hadha yukrah an yuqra au yudhkar Allah azza wa jalla hatta yani yatuhur, yani ikaonekana ya kwamba ni jambo ambalo si vizuri na ni jambo ambalo linakerehesha nafsi ya mtu kumtaja Allah pasipokuwa na udhu. Kwa hiyo ndugu Muislam, popote pale utakapojaliwa insha Allah, basi jitahidi kiasi cha uwezo kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa uko na udhu, na ikiwa itatokea ukamtaja Allah hauna udhu, basi hamna lolote katika hilo, na hilo bila shaka limepasishwa. Subhanallah, ndugu Muislam, na katika hadithi yani kama shahid au kama yani dalili ya pili ambayo pia inatuonyesha ya kwamba siyo wajib na sio lazima mtu kuwa na udhu wakati wa kumtaja Allah au wakati unamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Dalili ya pili ndugu zangu Waislamu ni hadithi ya Bibi Aisha radhiyallahu anha. Bibi Aisha anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yadhkuru Allah ala kulli ahyanihi, ni kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimtaja Allah katika hali zake nyingi au katika mida yake mingi. Kwa hiyo unafahamu ya kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa pia katika hali zake nyingi sana katika maisha yake, ikiwa ni dalili ya kusema kwamba labda kuna nyakati Mtume labda alikuwa hayupo katika udhu wake, na pamoja na hayo au pamoja na hilo Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa bado anamtaja Allah jalla fi'ala. Kwa hiyo ndugu Waislamu, hilo lilikuwa ni kipengele cha kwanza cha mtu ya kwamba sio lazima na hawajibiki kuweza kupata alwudhu kabla ya kutenda jambo hilo. Kwa hiyo unaweza ukatawadha mimbabi aula, kwa ni bora sana zaidi, ni katika kheri, ni kheri yako pia kabla kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala uwe umechukua udhu. Lakini ikitokea ndugu Muislam umemtaja Allah hali ya kuwa hauna udhu, basi hamna ubaya wowote katika hilo. Yani arju, natamani na natarajia kwamba hilo bila shaka umelizingatia insha Allahu rabbul alamin. Jambo la pili ndugu zangu Muislam, ama jambo la pili katika mambo ambayo Muislam halazimiki na hawajibiki kutawaza kabla ya tendo hilo, inda naum, yani ni wakati mtu anajiandaa kwenda kulala, kabla ya kwenda kulala. Na sisi tunafahamu sana vizuri ya kwamba mtu akitawaza kabla ya kulala, na ni hadithi sahihi kabisa, yule mtu ambaye anayetawaza kabla ya kulala akalala hali ya kuwa yuko na udhu, basi Allah subhanahu wa ta'ala katika utukufu wake na katika kumkirimu mja wake huyu ambaye amelala hali ya kuwa yuko na udhu, Allah subhanahu wa ta'ala anawateremsha malaika wawili, wanateremka umoja kuliani akiwa katika upande wa kulia kwake na wengine akiwa upande wa kushoto kwake. Alafu kazi zao hawa malaika wawili ni kumwombea dua huyu mtu huku akisema Allahumma ighfir lahu warhamhu, Allahumma ighfir lahu warhamhu, Allahumma ighfir lahu warhamhu. E Mwenyezi Mungu msamehe na umrehemu, e Mwenyezi Mungu msamehe na umrehemu, e Mwenyezi Mungu msamehe na umrehemu. Sababu alwahid, sababu pekee ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anawateremsha malaika hao kukuombea dua hiyo, ndugu Muislam, hali ya kuwa umelala, ni kwa sababu umelala na udhu. Lakini sasa hiyo ni fadhila au ni kheri au ni jambo ambalo Mtume alayhi salatu wassalam aliweka ili watu wanalala wanapata udhu, lakini ni katika sunna, si katika wajibu. Kwa hiyo kama mtu atalala hana udhu, basi bila shaka hamna ubaya, na ikiwa utalala uko na udhu, famin babi aula, basi ni katika mlango uliokuwa bora sana zaidi uweze kufanya hivyo. Kwa hiyo jambo hili linatupatia hadithi ya sahaba anaitwa Al-Bara ibn Azib. Al-Bara ibn Azib, yani dalili ya kuonyesha kwamba ukilala bila udhu hamna ubaya, sawa eh? Qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Al-Bara ibn Azib anatuambia Mtume alayhi salatu wasalam alisema, idha ataita madja'aka fatawadda wudu'aka lis-salah, utakapoelekea kitandani mwako. Hii ni hadithi ya nane? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anakupatia instructions, yani maelekezo au maelekezo ya utakachotenda utakapokuwa unaelekea kitandani. Yani subhanallah, ndugu zangu Waislamu, kuna wengi wetu, Allah tusamehe sote kwa ujumla, na sote tuna upungufu, lakini baadhi yetu mtu yani subhanallah anatoka popote pale alipo moja kwa moja anaelekea kitandani, yani la salata wala wudhu'a wala dhikrullah, yani hana swala wala hana wudhu wala hana hata kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala wala dua, yani hata dua haombi. Yani subhanallah, mtu wala hana woga wala wasiwasi. Mtume alayhi salatu wassalam, ndugu zangu Waislamu, anatupatia maelekezo mazuri sana katika mambo kama haya. Anatuambia yani idha ataita madja'ak, yani utakapoelekea kitandani mwako. Madja' maana ni sehemu ambapo unalaza bavu lako la kulia kama ilivyokuwa sunna. Anatuambia Mtume fatawadda wudu'aka lis-sala, basi kabla ya kuingia yani sehemu ya kupumzikia kitandani, tawadha, yani kama unavyojiandaa kuelekea katika swala. Thumma bja ala shaqqika al-ayman, kisha ulalie au utangulize kulala bavu lako la kulia. Thumma qul, kisha sema Allahumma aslamtu nafsi ilaika, e Mwenyezi Mungu, nafsi yangu nimeisalimisha kwako, au nafsi yangu ya Allah nimeiweka kwako. Wawajjahtu wajhi ilaika, na uso wangu nimeuelekeza kwako. Dalili ya kusema ya kwamba unapolala uso wako lazima uelekee kibla, na hiyo ni katika sunna. Ndio maana hapo nasema wawajjahtu wajhi ilaika, yani subhanallah, ndugu Islam, hata katika masuala ya kulala Muislamu halali, yani ovyo ovyo analala katika mipangilio ambayo amewekewa na dini. Mtume alayhi salatu wasallam anatuelekeza, anatuambia kisha useme wawajjahtu wajhi ilaika, e Mwenyezi Mungu, na uso wangu nimeuelekeza kwako, bimaana uso wangu nimeuelekeza kibla, na kibla ndipo mahala ambapo mtu anaweza kaelekea kwake Allah subhanahu wa ta'ala, kama tunavyotenda wakati tunaposali. Wafawwadtu amri ilaika, na mambo yangu au shughuli zangu nimeziacha katika mikono yako. Ya subhanallah, yani mambo ambayo nimeyafanya katika maisha yangu na hali zangu mimi na pirika pirika zangu za kimaisha zote nimezikabidhi mikono yako, nimezikabidhi wa Mwenyezi Mungu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa alja'tu dhahri ilaika, na mgongo wangu ya Allah nimeukimbiza kwako. Bimaana Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye aliyekuwa mbele yako na yeye ndiye ambaye aliyekuwa nyuma yako, katika hali ambayo inaweza ikatokea wewe hauna habari kwa nyuma yako. Raghbatan, nikiwa na moyo wa kuwa kwako. Wa rahbatan, yani raghba ni mtu kufanya tendo hali ya kuwa ana kitumaini kikubwa. Wa rahbatan, na kutenda jambo hali ya kuwa ana wasiwasi, hana uhakika ya kwamba atakubaliwa au hatakubaliwa. Ilaika, lakini hayo yote ya kuwa na matarajio mazuri na kuwa na wasiwasi ya kwamba labda nisikubaliwe katika yale ambayo natenda, yote hayo unamkabidhi Allah subhanahu wa ta'ala. La maljaa, sina makimbilio yoyote, wala manja, wala popote pale ninaweza nikaokolewa, minka illa ilaika, yani kutoka kwako isipokuwa kwako peke yako. Bimaana popote pale mimi nitakapokuwa, yani ikiwa nitakuwa na nafasi ya kukimbilia basi ni kwako, na kama na sehemu ya mimi kujikinga basi ni kwako. Subhanallah. Allahumma amantu bikitabika, ewe Mwenyezi Mungu nimeamini kitabu chako, alladhi anzalta, ulichokiteremsha, wa nabiyaka alladhi arsaltana, na mtume wako ambaye umemtuma. Fa in mitta, sikiliza sasa matokeo. Mtume anasema ikiwa utaiomba dua hii kisha ikawa imetokea qudratul qadir, makadara ya Allah subhanahu wa ta'ala, Ikawa hiyo siku ndiyo siku ya kuaga dunia. Fa in mitta min lailatika, ikiwa kwamba utafariki katika usiku wako huyo, fa anta ala alfitra, basi wewe umefariki hali ya kuwa uko katika fitra, bimaana uko Muislamu aliyekamilika asiyekuwa na dhambi ya mwanzo au ya mwisho, mpya au ya zamani. Subhanallah, ndugu Waislamu, yani bimaana anna Allah subhanahu wa ta'ala anakufisha hali ya kuwa wewe ni msafi kabisa katika nini? Katika mwili wako. Yani na hadithi hii ya mtu kuwa katika fitra, mtu anatuambia kullu mauludun yuladu ala alfitra, yani kila mtoto anayezaliwa katika dunia hii anazaliwa katika hali ya fitra, bimaana anazaliwa hali ya kuwa hana dhambi, hana makosa, na akiwa na imani ya kusema kwamba la ilaha illa Allah. Lakini baba na mama ndio wanasababisha yule mtoto kubadilika. Kwa ndugu Waislamu, Mtume alayhi salatu wasallam akatwambia waja'aluhunna akhira ma tatakallam bihi. Hayo maneno au hiyo dua ambayo Mtume katufunza, anatuambia sasa na uijalie au hayo maneno uyafanye kuwa ndio maneno ya mwisho katika kinywa chako au kutoka katika kinywa chako. Bimaana baada ya kuomba dua hiyo, sio tena utoke ndio uzungumze mazungumzo ya dunia au mazungumzo ya aina yoyote. Mtume anatoa ishara, anatuambia kwamba na hayo mazungumzo ndio hayo mazungumzo ya mwisho. Bimaana Mtume anakuonyesha ya kwamba ikiwa utatawadha kama unavyotawadha unapoelekea katika swala ni bora sana zaidi, na hususan ikiwa kwamba utaomba dua hii ukaijazia, basi unakuwa katika hali nzuri. Mtume anatuambia, na ikiwa kwamba utachukuliwa, basi umechukuliwa katika fitra, na Allah subhanahu wa ta'ala atapokea dua yako hiyo. Ndugu Waislamu, yani subhanallah, yani kama ni dalili ya kwamba ikiwa kwamba utatawadha itakuwa ni kheri sana zaidi, lakini sio wajibu wewe kutawadha. Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na ada ya kutawadha kila mara akielekea kitandani, na wala hajawajibisha watu kufanya hivyo, na ikiwa kwamba utayafanya basi wewe unafufua sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Muislamu, hilo lizingatie pia na liweke katika dictionary yako insha Allah katika maisha yako. Ama jambo la tatu, ndugu Waislamu, ambalo mtu halazimiki kutawadha kabla kulitenda, anatuambia yustahabbu alwudhu liljanab au liljunub, yani idha arada an yaakula au yashraba au yuawida aljimaa. Yani subhanallah, haya ni masuala ambayo inabidi uyazingatie tena vizuri. Yani pia ni vizuri katika sunna, yani mtu aliyekuwa katika janaba ikiwa kwamba ajaoga basi atawadhe. Allahu akbar. Atawadhe wakati gani? Idha arada an yakula, atakapotaka kukula, au yashraba, au akataka kunywa maji au kunywa jambo lolote, au yuawida aljimaa, au arudi katika tendo la ibada na mke wake. Lihadithi Aisha, kutokana na hadithi ya Bibi Aisha anasema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha kana junuban, akiwa katika hali ya janaba, fa arada an yakula, akataka kula chakula, au yanama, au alale. Na kulala hapa na kusudia kwamba Mtume labda atapendelea kurudi katika hali ya ibada kitandani na mke wake. Tawaddaa, alikuwa akitawadha. La ilaha illa Allah. Ndugu Islam, haya ndiyo mafunzo. Yani bimaana ikiwa uko katika hali ya janaba ukataka kula chakula, mke wako amekuandalia chakula, yani tizama uzuri wa dini ya Kiislamu. Yani hata kula kwako chakula ikiwa kwamba labda hautaki uoge, labda unataka ule ustarehe, labda unywe, labda bado una matamanivu tena, labda katika hali nyingine ya kurudi kitandani katika ibada na mke wako, basi katika hadithi tufate sunna Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kama anavyotufunza Bibi Aisha radhiallahu anha. Anatuambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika hali ya janaba, yani maana labda ametoka katika ibada na wake zake kitandani au mke wake kitandani, alafu alikuwa akiletewa chakula au maji au hali kadhalika anatawadha kabla ya kula au anakunywa maji kabla, anatawadha kabla ya kunywa maji, au akitaka kurudi katika ibada pia kitandani anatawadha kwa mara nyingine. Kwa hiyo ndugu Muislamu, hilo pia liwekee manani katika maisha yako. Na Ammar ibn Yasir pia katika dalili ya pili, ndugu zangu Waislamu, anatuambia anna nabiy sallallahu alayhi wasallam rakhasa liljunubi, yani aliwapatia ruksa watu ambao wapo katika janaba, idha arada an yakula, watakapotaka kula chakula, au yashraba, au wakataka kunywa chakula, au yanama, au katika hali ya kulala kama kawaida, an yatawadda wudu'ahu lis-sala, basi mtu huyo ni bora sana zaidi na ni vyema sana zaidi aweze kufanya nini? Aweze kutawadha. Ndugu Waislamu, hayo ni katika maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika hadithi dalili ya tatu, ndugu zangu Waislamu, ni hadithi ya Abi Sa'id Al-Khudri an an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qal, ya kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, idha ata ahadakum ahla, atakapopendelea mmoja wenu kuwaona watu wa nyumbani kwake, bimaana kuwaingilia katika hali ya ibada au kukutana nao kitandani katika hali ya ibada, thumma arada an yauda, kisha akataka tena arudi katika tendo lile, Mtume anatuambia falyatawadda, basi afanye nini? Atawadhe. Ndugu Muislam, hadithi hizi zote zimepokelewa, rawahu aljamaa illa al-Bukhari, zimepokelewa na aljamaa isipokuwa al-Bukhari. Kwa hiyo ndugu Muislam, naamini pia katika hilo la tatu umefaidika na umepata faida katika hilo. Ama jambo la nne, ndugu Muislam, yani qabla al-ghusli sawa'an kana wajiban au mustahabban, yani pia ni vyema sana na ni vizuri sana zaidi mtu pia atawadhe kabla ya kuoga. Yani subhanallah, mara nyingi sana unaweza ukakoga kwa sababu katika hali ya janaba, unaweza ukaoga kwa sababu ni hali ya kawaida, lakini katika maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani katika hadithi ambayo inapokelewa pia na mama yetu Aisha, na hilo la nne, Bibi Aisha radhi za Allah ziwe juu yake, yani bimaana, ili niweke wazi, ikiwa kwamba upo katika hali ya janaba na ukapendelea kuoga janaba kama kawaida, basi ni vyema na ni vizuri ufanye nini? Utawadhe, pata udhu kabla ya kuoga. Na hali kadhalika ikiwa kwamba utaoga yani kama kawaida, si kwa ajili uko katika hali ya janaba, pia ni vyema na imependezeshwa kutokana na hadithi, kwa mujibu wa hadithi ya Bibi Aisha radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake, anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha ightasala min aljanabati, alikuwa akioga akijiandaa au akipendelea kuoga kunako janaba, yabda'u fayaghsilu yadayhi thumma yafraghu biyaminihi ala shimalihi fayaghsilu farjahu thumma yatawadda. Mtume alikuwa kwanza akiosha mikono yake, yadayhi thumma yafraghu biyaminihi, kisha akiosha upande wake wa kulia, atakapomaliza anaosha upande wake wa kushoto. Nifuate vizuri, haya ni maelekezo ndugu Muislamu kwa yule ambaye anataka aoge hali ya janaba, na darasa kamili yani kaifiyati ghusl aljanaba itakuja, yani vipi mtu ataoga yani akiwa katika hali ya janaba. Lakini hii ni hadithi itarudi tena tutakapozungumzia katika mlango huyo, lakini ni hadithi inazungumzia yani njia au utaratibu wa mtu kuoga janaba. Hadithi hii inapokelewa na Bibi Aisha, na ama kweli mtu pekee ambaye atapokea hadithi kama hii anapaswa kuwa ni mtu katika nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani viafona kabla hapo inakuwa ni wake zake. Wanasema Bibi Aisha anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam idha ightasala min aljanaba kana Rasulullah, alikuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akipendelea wakitaka kuoga katika hali ya janaba, yabda'u, anaanza kwanza, fayaghsilu yadayhi, anaosha mikono yake miwili, yani viganja vyake viwili kwanza anaviosha, thumma yafraghu biyaminihi, kisha anaosha upande wake wa kulia, ala shimalihi, kisha upande wake pia wa kushoto, fayaghsilu farjahu, kisha anaosha sehemu yake ya siri. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akishamaliza harakati hizo zote, thumma yatawaddau, kisha anatawadha wuduahu lisalati, udhu wake wa kusali. Rawahu aljamaa. Hadithi hii ya Bibi Aisha imepokelewa na aljamaa, na tumezungumzia unaposikia aljamaa bimaana ni al-Bukhari wa Muslim, kisha at-Tirmidhi, kisha Ibn Majah, kisha na tena na kuachia mwenyewe umalize ndugu Muislam. Kwa hiyo subhanallah, hayo ni mambo ambayo Muislam analazimika na anawajibika kuweza kuyatekeleza, na ndio maana nimezungumzia kwamba Kabla ya kuoga janaba kamili lazima pia utawadhe, hata kama itakuwa ni kuoga katika hali ya kawaida. Ama jambo la tano na kabla ya la mwisho ni kwamba yundab min akli ma masathu an-nar, ni vizuri pia mtu atawadhe ikiwa kwamba atakula kile ambacho kilichoguswa na moto. Yani subhanallah, ikiwa kwamba kuna kitu kimeguswa na moto ni vizuri mtu atawadhe. Lihadithi Ibrahim ibn Abdullah ibn Qarid qala marartu bi Abi Huraira wa huwa yatawadda faqal atadri mimma atawadda. Abu Huraira siku moja alikuwa akitawadha, akapitiwa karibu sana na huyu sahaba anaitwa Ibrahim ibn Abdullah ibn Qarid. Anamwambia huyu sahaba alipomwona Abu Huraira akitawadha, akamwambia, je, unaweza ukafahamu au unaweza ukajua kwa nini ninatawadha? Yule sahaba akamwambia, kwa kweli labda ni kwa sababu unaweza kuwa umekunywa maziwa. Akamwambia yani min athwari aqatta akalta, yani inaweza kuwa ni katika minyama fulani ambayo ilikuwa zama hizo, unaweza kuwa umekula au umekunywa maziwa yake. Akamwambia bila shaka lianni sami'tu Rasulullah, yani Abu Huraira anamwambia ikiwa kwamba mimi nimefanya hivyo ni kwa sababu nimesikia hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani Abu Huraira anamhadithia sababu pekee ya yeye kuweza kutawadha ilikuwa ni kwa sababu alimsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema tawaddau mimma massat an-nar, tawadheni katika vile ambavyo vilivyoguswa na moto. Yani bimaana rawahu Ahmad wa Muslim wal arba'a. Yani hadithi hii ndugu zangu Waislamu, labda mtu anaweza kujiuliza vitu vilivyoguswa na moto ni vitu vya aina gani? Yani nakupatia mfano, wewe umekula nyama ambayo imechomwa kabisa katika moto. Yani mfano uliokuwa wazi ndugu zangu Waislamu, tunafahamu sote kama watu wenye kula singa, labda hiyo utakuwa ni mfano uliokuwa wazi. Au mtu ambaye labda subhanallah amekula mfano nyama ambayo ni kama kondoo halali, sawa, lakini katika kula kwake kondoo imechomwa kama mchopo. Yani ndio maelekezo au madhumuni ya hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba mtu atakapokula kitu ambacho kimepitiwa katika moto au kimechomwa, yani fabasi mtu kama huyo ni katika sunna atawadhe kabla ya nini, kabla ya kuweza kutenda tendo ambalo subhanallah, ikiwa kama utatawadha ndugu Muislamu sio wajibu. Ikiwa kama utatawadha ni bora sana zaidi, ikiwa utakula kitu ambacho kimepitia katika moto au kimechomwa. Na hadithi hiyo Abu Huraira aliyothibitisha ni hadithi Mtume anatuambia tawadhau mimma masat nar, tawadheni katika yale ambayo yameguswa na moto, bi maana tawadheni katika yale ambayo yani yamechomwa. Na mara nyingi sisi katika hizi nchi za Umarekani, Kanada, labda mambo ambayo tunaita sisi katika lugha ambayo ilikuwa maarufu sana barbecue, yani vitu ambavyo kuchoma choma hivi, kama si lazima, sio wajibu, ni katika sunna utakapokula vitu hivyo ndugu Muislamu uweze kutawadha. Ama jambo la mwisho ambalo pia ni la sita na nitasikia insha Allah mwisho wa darasa langu, ni kwamba jambo hili la sita ndugu Muislamu tunaambiwa tajdidul wudhu'i likulli salatin, ni mtu kuwa anatawadha kila mara anapoelekea kuswali. Yani tajdid, yani mtu kutawadha hata kama una udhu, lakini tawadha tena. Yani katika lugha ya Kifaransa wanasema renouvellement, yani renew, yani udhu wako yani ujadidi tena katika mara nyingine. Hata kama upo basi tawadha tena juu ya udhu wako uliokuwepo. Na hiyo pia ndugu Muislamu ni katika sunna ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Unajua ndugu zangu Waislamu, tuna ada, tuna tabia sisi, yani mbona kutawadha? Mimi nina udhu baba. Yani Sheikh, mbona kutawadha? Mimi nina udhu, tangia tutoke nyumbani.
Naam, udhu wako safi kabisa, hamna ubaya, lakini katika fadhila pia za kutekeleza sunna, hata kama una udhu wako pia, yani tawadha juu ya udhu wako na tekeleza sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lihadithi Buraida, radhi za Allah, dalili ya mtu kuwa na jadidi udhu wake ni hadithi iliyopokelewa na Buraida, radhi za Allah ziwe juu lake, qala, anasema, alisema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yatawaddau inda kulli salatin falamma kana yawm al-fath tawaddaa wa masa'a ala khuffayhi wa salla as-salawati biwudu'in wahidin faqala lahu Umar ya Rasul Allah innaka fa'alta shay'an lam takun taf'aluhu faqala amdan fa'altuhu ya Umar. Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndugu Waislam, hadithi ya mtu kuwa na jadidi, mtu kuwa anatawadha kwa mara nyingine hata kama udhu wake upo, ni hadithi iliyopokelewa na huyu sahaba anaitwa Buraida, anasema kana nabiyu sallallahu alayhi wasallama yatawadhau inda kulli salatin, mtume alikuwa na ada na yalikuwa ni mazoezi alikuwa nayo kila mara akitaka kuswali lazima atawadhe. Falamma kana yaumul fathi, ilipofikia siku walipofungua Makka, walipotoka Madina wanaingia Makka, ile siku ya fathu Makka, basi mtume alitawadha wa masaha ala khufaihi, na akapaka juu ya khufiyat au viatu alikuwa kivaa ambavyo ni alkhuf, yani tulizungumzia kwamba ni viatu unavivaa ndani ya viatu na vimetengenezwa katika ngozi. Wa salla salati biwudu'in wahidin, wa salla salawati, na akasali swala zake biwudu'in wahidin, yani kwa udhu umoja. Yani bimaana hapa hatujui ya kwamba mtume aliswali sala ngapi. Je, aliswali swala ya dhuhuri kwa udhu wa salatu alfajri, au aliswali salatu al-asri kwa udhu wa salatu dhuhuri? Yani ni kwamba aliswali swala nyingi. Inaweza kuwa aliswali dhuhuri kwa udhu wa al-fajri, na pia akaswali al-asiri kwa udhu pia wa ule ule alikuwa nao katika pindi aliposwali al-fajri. Lakini ni swala zaidi ya moja kutokana kwa mujibu wa hadithi na kwa maelekezo ya hadithi ya huyu sahaba. Kisha Umar, radhi za Allah ziwe juu lake, Umar ibn al-Khattab alipoyaona hayo, yani ni mambo ambayo yalimshtua kidogo, basi moja kwa moja akamuuliza Mtume akasema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, yani innaka fa'alta shay'an, hakika umefanya jambo ambalo lam takun tafa'aluhu, ulikuwa haulifanyi. Ni jambo gani? Ni jambo la kusali na udhu mmoja. Yani amekuwa ametawadha katika swala alfajiri, udhu wa swala alfajiri akauswalisha sala ya dhuhuri, na ule udhu wa swala alfajiri akauswalisha tena swala ya alasiri, na ule udhu wa alfajiri akauswalisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam swala ya maghribi pia na swala ya al-isha. Mtume akaulizwa na nani? Akaulizwa na Umar. Umar amwambia Mtume, umetenda tendo ambalo sijawahi kukuona unitenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Umar, amdan fa'altuhu ya Umar, nimeyatenda hayo kwa kutaka, yani kwa makusudi. Yani bi maana sio kusema nilikuwa sijui, niliyatenda lakini kwa makusudi. Kwa hiyo Mtume aliyatenda hali alikuwa anayajua. Kwa hiyo hiyo ni dalili ya kwa wazi ya kwamba mtu kama jinsi tunaambiwa kwamba mtu ni bora sana zaidi au kila mara anajadidi au anatawadha kabla ya kuswali. Kwa hiyo subhanallah, ndugu Waislamu, moja kwa moja hayo ni hiyo ni dalili ya kwanza. Ama dalili ya pili ni hadithi inapokelewa na Anas ibn Malik, radhi za Allah ziwe juu lake, anasema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yatawaddau inda kulli salatin qala qultu fa antum kayfa kuntum tasna'una. Kisha akaulizwa yani huyu Anasi, vipi nyinyi mlikuwa mkitenda kama mtume alikuwa akitawadha kila sala? Qala kunna nusalli salawati biwudu'in wahidin ma lam nahduth. Lakini Anas ibn Malik anasema ama sisi maswahaba bwana mtume sallallahu alayhi wasallam tulikuwa tukiswali swala nyingi tu kwa kutawadha kwa udhu umoja peke yake. Kwa hiyo ndugu Islam, na kwa kumalizia kabisa hadithi ya mwisho ni hadithi ya hadithi huyu sahaba famous sana ambaye ni Abu Huraira, anatuambia anna Rasul sallallahu alaihi wasallam qala, mtume alisema. Ni hadithi ya tatu, ni dalili ya tatu kwa mtu kuwa anatawadha kila mara anapokuwa anakwenda kusali. Anatuambia qala, mtume alisema Laula an ashuqa ala ummati, na laiti kama singelipendelea kuwaletea umma wangu uzito, la amartuhum, ningeliwaamrisha, yani inda kulli salatin biwudu, yani katika kila swala wao wanatawadha, wa maa kulli wudu'in bisiwak, na kila mara wakitawadha wao wanatumia mswaki. Kwa hiyo ndugu Waislamu, hii ni takhfifun li ummati nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yani tumelainishiwa au tumepunguziwa uzito ndugu Waislamu. Na Mtume anatuambia laiti kama asingehofia mashaka, yani mazito na yaliyokuwa sio mepesi juu ya umma wake, basi angewalazimisha na angewawajibisha Waislamu wao wanatawadha kila mara wanapokwenda kusali, na wao wanapiga mswaki kila mara wanapotawadha. Ndugu zangu Waislamu, wa hadha wa fi hadha alqadri kifaya, na kwa haya niliyoyatamka bila shaka naamini masita haya ndugu Muislam umepata faida na umeyajua, na kama ulikuwa unayajua basi naamini dalili umezipata. Na mimi nitakomea hapo insha Allahu Rabbul Alamin, nikiacha nafasi na nikikushukuruni nyote ya kwamba kwa wale ambao labda wana mawili matatu ya kuongezea, mashekhe wangu labda wananifuata wananisikia, na pia nyinyi kama wasikilizaji, barakallahu fikum, Allah kulipeni kila la kheri katika kusikia. Kama kuna mawili matatu nimezungumzia labda yamekupita au kuyasikia vizuri, ama palikuwa ishkali kati yake, yani kutokuelewa katika nimezungumzia, basi ni vizuri, ni muda wako huyu ndugu yangu Muislamu uweze kuuliza. Kwa hiyo naam, Sheikh wangu Umar, nitakomea hapo insha Allah, nikiacha nafasi kwa wale wasikilizaji wa karimu, kama watakuwa nafasi ya kuuliza nitakuwa niko pamoja nao na katika hali ya kuwajibu. Hadha wabillahi tawfiq, na nafasi na kwenu ndugu zangu Waislamu.
Naam, shukran, barakallahu fika. Naam Sheikh, nashukuru na darasa linakwenda vizuri tu alhamdulillah. Basi nitafungua line za ndugu zetu ambao kwenye line upande wa Marekani na Kanada, Quebec, wa kama wana swali moja au mbili wanaweza wakakuuliza inshallah.
Naam.
Line ziko wazi ndugu zangu Waislamu.
Uncle, how you doing? Hmm. Hmm? Yeah.
Naam, ningependa kukumbusha ndugu zetu Waislamu ambao kwamba labda hamna swali wanaweza kuweka simu zao kwenye mute ili kelele ambazo ziko karibu yao sikilize kwenye conference inshallah.
Hmm? Yeah.
Shukran.
One day I probably
Naam, Sheikh Hussein, assalamu alaykum wa rahmatullah.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Naam, kuna ndugu yangu ambaye ameuliza swali kupitia kwenye message, anasema kwamba kabla ya kulala inawezekana Muislamu akachukua udhu au akatawadha na iko na janaba, akalala hivyo hivyo na janaba lakini ametawadha, inasihi?
Naam. Naam. Naam, Sheikh Omar, nitakuomba radhi labda
doing some type of celebration.
sikuweza kukusikia.
Naam, Sheikh Hussein, assalamu alaykum tena. Samahani kwa hilo, ni kwa kelele zilikuwa nyingi sana. Hivi unanisikia vizuri?
Naam, shukran. Naam, nakupata vizuri mashaallah.
Muulizaji anauliza kwamba je, inajuzu kutawaza kabla ya kulala na wewe uko na janaba?
Naam.
Maanake unatawaza bila kuoga na ukaenda kulala hivyo hivyo uko na janaba lakini umetawaza, inajuzu kufanya hivyo?
Naam. Naam.
Naam, shukran.
Naam. Naam, barakallahu Sheikh Omar, na Mwenyezi Mungu ambariki pia muulizaji. Naam, kama tulivyogusia katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba Mtume alayhi salatu wasalam bila shaka alizungumzia kwamba akimwelekeza Bibi Aisha, anatuambia yule ambaye atakaye kuwa katika hali ya janaba, basi ni bora sana zaidi akipendelea kula atawadhe, na akipendelea kunywa atawadhe, pia akipendelea kulala pia atawadhe. Kwa hiyo ikiwa kwamba utapendelea kurudi kitandani kulala, Hamna ubaya wala hamna makatazo yoyote ikiwa kwamba utakuwa katika hali ya janaba. Ni vizuri sana tu zaidi utawadhe kabla ya kurudi kulala, usirudi kulala hali ya kuwa haujatawadha hata angalao. Na hali kadhalika katika maelekezo tunaona ni kwamba kuna mambo manne ambayo ni vizuri na ni bora sana zaidi mtu kuyatenda. Ni kama utapendelea kula chakula au utapendelea kunywa au utapendelea kurudi katika hali ya ibada, na kusudia hali ya ibada hapa kitandani na mke wako, yani ni katika hali ya jimaa, yani kujamiia pia na mke wako. Katika hali kama hii pia ni vizuri kama umesha labda maliza yani raundi ya kwanza ukapendelea kurudi katika raundi ya pili, na au katika hali ya janaba, ni vizuri kabla kurudi katika raundi hii ya ibada pia kitandani, ni bora sana zaidi utawadhi. Na hali kadhalika kulala, bila shaka hamna ubaya wowote ndugu Muislam, ni vizuri tu sana zaidi ulale hali ya kuwa umetawadha. Naam, wa shukran.
Naam, shukran Sheikh. Nafikiri muulizaji amefahamu, na kama kufahamu bila shaka atatufahamisha tu tuulize zaidi.
Naam, bila shaka.
Naam. Naam. Hebu niweke line tena kwenye nitoke kwenye mute. Kama yote ana swali anaweza kauliza swali inshallah.
Sawa sawa. Naam.
Naam.
Naam, Sheikh Omar.
Naam Sheikh.
Nadhani yani asukurtu alamatu ridha yani.
Kweli kweli.
Basi labda naamini kwamba alhamdulillah Waislamu wasikilizaji wamepata yani darasa na labda wamepata faida labda, mashaallah. Na nakushukuru pia Sheikh Omar, huwa mara nyingi unaweka katika mtandao wa YouTube katika wale ambao pia wanapendelea kurejea na kusikiliza tena kwa mara nyingine, bila shaka itakuwa ni vizuri sana zaidi. Kwa hiyo na sijui labda naona dakika moja imebaki tu, naamini kuna halaka nyingine insha Allah, labda tukomee hapo kwa siku ya leo na tuweze kujiandaa kwa mara nyingine insha Allah katika wiki itakayokuja, Allah akitujalia kuwa wazima insha Allah.
Inshallah. Naam. Naam Sheikh, shukran shukran, barakallahu fikum.
Wa iyyakum kadhalika insha Allah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.